Magonjwa kama kipindupindu na swala la usafi kwa wilaya yako wewe unalisimamia, kwa halmashauri yako unasimamia, au kuna mkakati kabisa umewekwa kwa ajili ya usafi na kutokomeza magonjwa ya mlipuko?
Kitakwimu halmashauri ya manispaa ya Temeke haiongozi kwa magonjwa ya kipindupindu. Na hii inatokana na mikakati thabiti ambazo tumeiweka katika kuhakikisha maeneo yetu yaliyo mengi yanakuwa masafi. Na kwa kulifanya hilo tumekuwa tukivihusisha vikundi mbalimbali vikiwepo vya jogging kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa masafi muda wote. Lakini pia halmashauri imeamua kununua kijiko ili kurahisisha mazingira ya uzoaji wa taka. Na kijiko kile kwa kweli huwa kinafanya kazi kubwa sana. Na katika bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kununua malori ya kubebea takataka. Kwa hiyo tumejipanga. Lakini pia tunatoa elimu kwa wananchi wetu, madhara ya kipindupindu, nini kifanyike, maji yachemshwe. Lakini pia tumenunua mtambo kwa ajili ya kuchimba visima virefu ambavyo vitakuwa vinatoa maji safi na salama. Kimsingi tumejipanga sana sana kuhakikisha zoezi la usafi linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na hata ukiangalia hapa mazingira yetu ya halmashauri ya manispaa ya Temeke, hakuna halmashauri yenye mazingira ya kiusafi kama haya. Lakini pia tuna mkakati ambao tulipewa na mkuu wa mkoa ndugu yangu Paul Makonda ya kuhakikisha tunapanda miti mingi, na tumeweka mpango sasa kila WDC, kamati ya maendeleo ya kata na kamati za mitaa zipande miti ya kutosha katika maeneo yetu ili kufanya mandhari yetu yawe safi na kuhakikisha ugonjwa wa kipindupindu unatokomea kabisa.
Kuna hii habari ya tatizo la madawati katika halmashauri yako mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, kwanza kabisa tulimuunga mkono Mheshimiwa Rais alivyokata safari zake za nje na alivyobana matumizi katika ofisi yake. Na sisi pia wakati naingia kwenye nafasi hii nilikuta ofisi yangu imepangiwa safari mbalimbali za nje. Kwa hiyo tuliamua fedha zile zote tuzikate ili ziende kwenye kuhudumia wanafunzi. Kwa hiyo kwa kuanzia tulitenga bilioni 1 na milioni 700 ambazo tulisema tutapeleka kwenye kuboresha miundombinu ya shule pamoja na madawati. Na kwa sasa ninavyozungumza watu mbalimbali wametusaidia. Nichukue nafasi hii kuishukuru kampuni ya Mabibo Bia ambayo ni wasambazaji wa vinywaji vile vya Windhoek. Wametusaidia, wametusupport, wametupa madawati 100 katika shule ya Kilamba, lakini benki ya CRDB imetupa nao madawati zaidi ya 100, benki ya DCB na wadau wengine mbalimbali ambao wametusupport. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kutukabidhi madawati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye ametupa madawati mbalimbali, waheshimiwa wabunge kupitia kwenye bunge lao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametupa madawati. Kimsingi pamoja na madawati sisi wenyewe ambayo tumeya procure zaidi ya madawati 20,000. Kimsingi tatizo la madawati katika halmashauri ya manispaa ya Temeke limekwisha.
Safi kabisa.
Kilichobaki sasa hivi ni kusambaza madawati katika mashule hayo, na baadhi ya mashule tumeshaanza kuyasambazia, na kuna baadhi ya mashule sasa wana madawati pa kuyaweka hawana.
Hawana.
Kwa hiyo tunapata changamoto nyingine sasa ya madarasa. Na hayo tumejipanga, tutajenga madarasa kuhakikisha mambo yote haya tunayamaliza.
Kabisa.
Lakini zipo changamoto ambazo tunazo katika swala la elimu. Kuna baadhi ya shule kama ile ya Mbagala Annex iliezekwa kwa vigae, sasa hivi inavuja, lakini pia tumeshajipanga kwenda kurekebisha matatizo hayo. Tunayo maeneo kama ya Kilungule hayana shule kabisa. Tunajipanga kwa ajili ya kutoa maeneo ili tujenge hizo shule za msingi na za sekondari. Kikweli halmashauri ya manispaa ya Temeke tumejipanga. Na niwaombe tu msisikilize haya maneno ninayozungumza, na nyinyi mpite mitaani huko mjionee.
Kabisa.
Mjionee, na yale ambayo mtakayoyapata kama changamoto basi msiyafiche, mtuletee ili tuweze kutatua.
Tayaleta.
Kwa sababu changamoto ni nyingi kama nilivyosema. Temeke ndio imekuwa sehemu ya kutokea, kila mtu anakaa Temeke, watu wote wanakaa Temeke.
Hakika kwamba watu walikueleza matatizo yao yaliyo pale na umepata nafasi kubwa sasa ya unaweza kuipendelea. Unazitatuaje sasa, na ipi ya kwanza inaanza, ipi inafuata, ipi, maana lazima utatue moja baada ya nyingine. Sasa labda utupe hiyo.
Ya kwanza, kimsingi nimekuwa nikipata tabu sana na nimekuwa nikiulizwa maswali mengi. Wewe umekuwa meya wa manispaa ya Temeke, kwa nini huna bodyguard? Tumeona mamea wa wenzetu wana mabodyguard.
Wana mabodi.
Sasa naulizwa kwa nini huna bodyguard? Mimi nasema mabodyguard wangu ni wananchi wa Temeke na wakazi wangu wa Mbagala Charambe.
Kabisa.
Sina sababu ya kuwa na bodyguard kwa sababu ukiangalia itifaki na taratibu hazitakiwi niwe na bodyguard. Kwa hiyo bodyguard wangu ni wananchi wangu wa Charambe na wananchi wa Temeke. Na kwa nini hasa niwe na bodyguard wakati mimi ni kiongozi wa wananchi na wananchi ndio natakiwa niwe nao karibu zaidi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, naulizwa kwa nini unaendelea kukaa Charambe, usikae Masaki kama wenzako?
Ndio.
Mimi nasema jamani, mimi Charambe ndipo nilipozaliwa. Wengine wote wanaweza wakawa wamekuja Charambe, lakini mwisho wa siku wakaondoka, aidha wakifa wakaenda kuzikwa makwao, lakini mimi nikizikwa makaburi ya familia yangu yako Charambe. Kwa hiyo sioni sababu ya kuondoka Charambe. Nitaendelea kuwa Charambe na nitaendelea kushirikiana na wananchi wenzangu wa Charambe kwa sababu na mimi nimetoka miongoni mwao na ndio maana wamenichagua nikawa katika kipindi hiki cha pili. Na kwa misingi hiyo, matatizo ya msingi ya kata yangu ya Charambe ninayafahamu yote.
Najua.
Charambe ina matatizo ya msingi yanayotofautiana kutokana na mtaa kwa mtaa. Lakini tatizo la msingi la jumla ilikuwa ni hospitali ya kata. Tulikuwa hatuna hospitali ya kata. Sasa hivi tumejenga hospitali kubwa ya kata pale Nzasabihi. Iko katika hatua za mwisho za umaliziaji, na katika bajeti ya mwaka huu tumetenga milioni 300 kwa ajili ya kuimalizia hospitali hiyo na kuweka vifaa. Lakini tulikuwa na tatizo kubwa la mfereji wa Kwashego, mfereji ambao wakati wa mvua maji sasa yanakuwa yanaenda kuathiri watu. Zipo hatua mbalimbali ambazo tumezichukua kwa nguvu za halmashauri. Tulijenga kipande cha mfereji kutoka pale tunaita Msikiti Mweupe kuelekea kwa Mama Tembo. Lakini pia kuna eneo ambalo lilikuwa ni jembamba sana kiasi kwamba tusingeweza kujenga mfereji. Halmashauri tumeamua kujenga barabara ya zege, hiyo inaitwa barabara ya Kwapazi. Maji yanapita juu na gari zinapita juu at the same time. Kwa hiyo changamoto hii ya mfereji pia tu wenzetu wa World Bank chini ya mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project tumepata ufadhili na sasa hivi tupo katika hatua za mwisho za kulipa fidia. Kama mnakumbuka, tulipata fedha kutoka CRDB Bank za mkopo za kulipa fidia katika maeneo hayo. Fidia inaendelea kulipwa. Kulikuwa na udanganyifu mchache ambao ulifanyika ya watu kuongeza nyumba hewa, tumezibaini na sasa hivi tunaurudia tena ule uthamini. Niwaombe wananchi wa Charambe na Watemeke kwa ujumla ambao wanaguswa na mradi huu wavumilie kidogo, siku chache zijazo tutalipa. Tunachofanya sasa hivi tunahakikisha hela za serikali zinaenda kwa wanaohusika na matumizi yanayohusika, sio mtu tu anajiwekea nyumba hewa basi tuweze kulipa. Na kile ambacho tutakisave katika zoezi hili la kurudia uthamini tutawatangazia wananchi na tutawaambia tunapeleka katika maeneo gani. Kwa hiyo swala la mifereji liko hivyo, swala la mabarabara kwenye kata yangu yameanza kujengwa sambamba na makata mengine. Elimu ya msingi kama nilivyosema, wenzetu wa Mabibo Bia, wasambazaji wa bia ya Windhoek wametusaidia pale shule ya Kilamba wamepeleka madawati 100, lakini shule ya sekondari pia tumeiboresha, tumepeleka madawati. Mimi mwenyewe nilipata wafadhili kuna ndugu yangu mmoja kutoka Norwich Alinipa madawati, na ukienda pale shule ya sekondari tatizo la madawati sasa hatuna. Wameniambia wana tatizo la meza mbili za walimu, ambayo naamini baada ya siku mbili hizi tutakuwa tumewapelekea. Kwa hiyo tatizo litakuwa limekwisha. Kwa hiyo tatizo la Charambe sasa hivi baada ya muda mfupi tutakuwa tunaongelea mambo mengine.
Maneno maneno tu ya mitaani kwamba huu mradi wa mwendo kasi kwamba utafika Mbagala. Sasa labda kwa sababu tumekutana na wewe Mheshimiwa Meya, kuna ukweli wowote juu ya jambo hilo, huu mradi wa mwendo kasi?
Neno ni ukweli. Mradi wa mabasi mimi siyaiti ya mwendo kasi, ya haraka. Manake mwendo kasi ni tafsiri nyingine. Hamna gari inaenda mwendo kasi. Ni mabasi ya haraka. Naamini phase 2 yanakuja Mbagala. Na hata ukiangalia pale pale Kariakoo pale tayari kuna toleo, ukitoka pale kwenye terminal ya Kariakoo kuna toleo linaelekea kuja Mbagala la mwendo kasi. Lakini pia na sisi baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tunataka tujenge barabara ya lami hasa huku Chang'ombe, tayari mwendo kasi wametuambia tusijenge kwa sababu wao wanakuja kuleta hiyo mwendo kasi. Kwa hiyo mwendo kasi inakuja Mbagala phase hii soon. Kwa hiyo ukichanganya na miundombinu mengine ya barabara alotuambia Mheshimiwa Rais, barabara inayokwenda Chalinze kutokea Kigamboni, flyover hizo Temeke hapa mbele yetu inajengwa flyover. Naamini sasa mambo yatakuwa mazuri, ilani ya Chama cha Mapinduzi itakuwa imetekelezwa kwa asilimia kubwa.
Safi kabisa. Bwana, tunashukuru.
Tunashukuru.